Na mambo vipi? Ni siku nyingi sana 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 umekuwa ukitafakari unawezaje kupiga pesa kutumia smartphone yako, na swala hili limekuwa likiwaumiza watu wengi sana. Na mimi kama mtaalamu wa teknolojia katika chaneli yako ya Tech Hunter Global ni Alex Maganga, niko hapa nitakuelekeza jinsi ya kupiga pesa kwa siku. Naweza kutengeneza hadi Shilingi 5,000. Kinachopaswa ni wewe tu kuendelea kukaa online na huku ukiwa unafanya majukumu yako mengine. Leo nitakwenda kukufundisha nini? Nitakwenda kukufundisha kuweza kufanya survey kwenye application ambayo inawalipa watu wengi sana duniani, na hapo hapo uzuri wake ni kwamba utakwenda kulipwa pesa hii kupitia simu yako ya Airtel, Tigo Pesa au M-Pesa. Kwa hiyo usiache kulike na kusubscribe katika video hii ili tuweze kwenda pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tips zangu ni kwa ajili ya kutengeneza pesa tu, na nitahakikisha mpaka mwaka huu unaisha, basi utakuwa umepata mtonyo na umepata mchongo imara kabisa kwa ajili ya kutengeneza pesa. Acha kusubscribe na kuendelea kupambana na hizo channel za udaku. Usiache kugonga like kwenye channel yetu ya Tech Hunter Global ili uwe mdau wa kwanza kupata tips za fedha. Sasa nisikuchoshe usinichoshe. Kabla sijaendelea mbali zaidi, nachukua simu yangu, hii simu yangu na kisha ina bando, na moja kwa moja nitakwenda Play Store. Nitafungua Play Store. Nikishafungua Play Store, Play Store yangu ni hii hapa. Ikishafunguka nitaenda hapa palipoandikwa search. Kwenye search hapa, haya utatype hapo sasa, andika chochote unachoweza ukiandika, lakini usiache kuandika neno hili ambalo nakwenda kuelekeza. Andika neno Premise. Hii neno Premise ni neno ambalo linahusu application yetu ambayo tunakwenda kuitafuta, inahusu survey. Survey ni nini? Ni namna tu jinsi ya kujibu maswali madogo madogo alafu unakula mtonyo. Hii ni nzuri sana mwanangu, unafanya kazi ukiwa popote pale ulipo, alafu inakutengenezea kama side hustle fulani hivi. Sasa nitachagua hii Premise Survey App. App yetu ni hii hapa. Mimi kwangu inaniambia update. Kwa sababu gani? Tayari nimesha download. Na wewe kama ni mara yako ya kwanza download, jaza taarifa za msingi. Sana sana ni email pamoja na majina yako kamili, namba ya simu, imeisha hiyo. Haya, mimi nitakwenda kuifungua. Sasa hapa inaniambia kwamba update. Na kimsingi sasa hivi sina issue, sina haja ya kuupdate. Kwa hiyo nimesha download. Nakuja mwanzoni kabisa. Nikitafuta huku hii Premise application ni hii hapa. Naifungua application hii hapa imeshafunguka. Na uzuri ukishajaza tu taarifa zako za msingi, kuna pesa wa jamaa wanakulipa. Kwa hiyo chap chap unakwenda kunufaika na hii application. Sasa hapa ilipofunguka unaweza ukaona jinsi ilivyo. Huku kuna kitu kinaitwa tasks, hapa kuna wallet na hapa kuna account. Kwa hiyo utachagua chochote unachotaka kukifanya. Sasa ili kuona taarifa zako kwenye account, basi utakuja moja kwa moja kwenye account. Utakuja hapa kwenye account, basi utaona taarifa zako za msingi. Unaweza ukaona hapo majina yangu ni hayo hapo Alex, na email yangu ni hii hapa. Lakini pia hii hapa utaona hapo na mambo kadha wa kadha. Naambiwa kwamba nialike marafiki ili niweze kupata referral bonus, na hii ndio uzuri wa hizi application za survey. Lakini mbali na hapo pia unaweza ukaona hapa, ngoja nikuonyeshe hapa wallet. Niangalie wallet yangu na balance shilingi ngapi mpaka sasa hivi. Nikifungua wallet yangu hapa nina Shilingi 115, na ili niweze kutoa hii pesa natakiwa iwe si chini ya Shilingi 3,800. Hapa nafikiri unaweza ukaona 3,800 pesa ya Kitanzania. Naweza ku cash out, na i cash out kwa njia gani? Na uwezo wa kui cash out kwa njia ya mitandao ya simu au mitandao yoyote ile ambayo kwangu mimi naweza nikaona kwamba itanifaa. Sasa hivi ndivyo ambavyo tunaweza kufanya kupiga survey. Sasa unapigaje survey? Hapa kwangu mimi unaweza ukaona kuna task kadhaa nimeshapiga alafu bado hajanilipa jamaa. Unaweza ukaona hii hapa unpaid task, unpaid task. Sasa task nyingine ambazo mimi natakiwa nizifanye, kuna task kama hii hapa. Kabla tuendelee na task, unaweza ukaona hapa nikwambia kwamba unaweza ukafanya mobile top up. Ikifika 4,000 kamili una cash out. Tumeelewana? Ehe, kama unataka kuweka kwenye wallet ya Bitcoin, bana, mpaka ufikishe mtonyo wa Shilingi 49,000, kitu kama 50,000, unaweza ukaingiza hii pesa kwenye nini? Kwenye wallet ya Bitcoin. Lakini bado haitoshi, kuna task ambazo wewe unaweza ukaja sasa ukiwa unataka kufanya task zako.
Unakuja hapa kwenye tasks, unatafuta task ambazo unataka kufanya. Zipo nyingi kweli kweli, zipo task nyingi sana sana. Ehe, kuna task hapa bado sijalipwa, lakini kuna task nyingine hapa, hii hapa, hii task hii hapa. Ngoja nirudie tena nikuonyeshe. Hii hapa kuna task hii hapa, hii hapa nao pia task nyingine hii hapa. Hizi zote natakiwa nifanye. Hii hapa bado sijalipwa, hii bado sijalipwa. Task nyingine ni hii hapa. Umeona? Na kuna pesa hapo, tukiangalia sio ni shilingi ngapi wanalipa. Hizi zote ukipata muda unajibu na unalipwa. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, utaingiza hii pesa kwenye cash out ya nini? Ya top up, mobile top up kama Airtel Money, Voda M-Pesa, Airtel Money na kuendelea. Kwa hiyo hebu niangalie hii health education. Hii hapa wanalipa shilingi ngapi? Kuna vimaswali tu hapo unaweza ukaona maswali ambayo wanakujibu. Answer a few questions about how and where you access information about health issues. Kwa vitu kama hivi. Kwa hiyo ukikamilisha hivyo viswali basi pesa yako inajibu. Sasa kama unataka kuanza kujibu hiyo task yako, unakuja hapa start now. Mimi staki, nataka nijibu labda baadaye. Nakuja hapa nasema hivi save for later. Ukishamaliza hapo mambo safi. Ili uweze kupata referral, uweze kupata vijichenchi chenchi, usisite kuingia kwenye, nitakuwekea hapo referral link yangu kwenye description, usiache.